Mwalimu, kuna potential kubwa sana kwa Mwinyi, furubeki wenu bwana mdogo bado, moja kati ya wachezaji ambao anaonekana Waziri Mwinyi Mkuu something.
Mwinyi? Yes.
Nini ambacho unakiona kama mwalimu? Nyinyi mmekuwa wa kwanza kumpa nafasi, kuna potential gani unaiona pale kwa kijana yule?
Moja kazi ambayo nilifanya kazi kubwa sana na nilifanya kikamilifu sana. Msingi ambao nimetokea mimi ni msingi wa kuzalisha wachezaji katika nimefanya kazi katika taasisi kubwa sana ambayo imeaminiwa ya Sunderland. Nimefanya kazi zaidi ya miaka 7 kudili na vijana kuanzia miaka 12 hadi miaka 18. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tulikiona kwa yule ana kitu. Kwanza ni nadra kwenye kaliba hii sasa hivi kumkuta fullback ambaye yuko vizuri physical na yuko vizuri technical. Hiyo ndo moja ya sifa kubwa sana ya Fadhili. Kwa hiyo ilikuwa tunahitaji muda develop kile kipaji ambacho kumjengea confidence. Kwa hiyo baada ya kucheza mechi kama 5 6 mfululizo, na ukiangalia hata performance yake juu dhidi ya Simba, na mchezaji yoyote kijana anaweza akaperform kwenye mechi za level ya kati. Assignment yake kubwa, ukimpa mechi kubwa akimaliza kuperform basi kwake imeisha. Kama aliweza kucheza vile dhidi ya Simba na hizo mechi nyingine ndogo aliperform kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo imani yangu wana Dodoma wana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo hata na sisi baada ya kuona Fadhili, kuona Zidane, kwamba inatupa nguvu kuangalia tena kuna vijana wengine, na ndio maana tumewekeza sana kwenye program za timu za vijana za under 20, na tumeona wengine wapo kama 4 5. Kwa hiyo muda bado tutawa introduce mmoja badala mwingine, wapo na vipaji, kitu ambacho kimetuvutia kwa Fadhili. Lakini pia hata vijana wenzao wamekuwa wanavutiwa sana na sisi, wamekuwa na imani na sisi kwa sababu tumemwona Fadhili, tumempa nafasi, tumemwona Zidane, tumempa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hata wengine wanakuwa motivated kwa kile ambacho sisi tumekifanya. Kwa hiyo imani yangu kama tutaendelea kuwepo katika timu ikiendelea kufanya vizuri, watu watarajie kuona vijana wengi wa Dodoma wenye vipaji kama wale wachezaji wadogo, sisi tutawapa nafasi.
103.3 CFM Dodoma.